Sasa Bwana Dau aliponiambia kikao hiki, aliniambia uje uzungumze na vijana wetu kuhusu fursa za kujinyanyua kiuchumi. Hiyo ni mada nzito. Na swala la kwanza nililojiuliza, kwanza kabla sijaendelea huko, nataka nirekebishe dogo hilo unalolisema kuhusu kwamba mimi ni mwalimu SUA. Nilikuwa mwalimu SUA. Nimeshastaafu takriban miaka 8 iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi ni mzee wa zamani kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni mwalimu wa zamani, sio wa sasa hivi. Japo unaweza ukahudhuria mara moja mara mbili, sio mwalimu. Kwa ufupi ni mstaafu. Sasa nirudi kwenye mada hii ya namna gani tunaweza tukaelekezana kuhusu fursa za kujinyanyua kiuchumi. Nilihisi kwamba ni somo gumu kwa sababu mimi maisha yangu kwa kiasi kikubwa yamekuwa vijijini. Taaluma yangu iko kwenye mambo yale ambayo mjini watu hawayafanyi: kulima, kufuga, uvuvi. Hizo ndio anga ambazo mimi naweza kusema najisikia na amani nazo. Ndio yasomea, ndio ambayo nayajua kuyazungumzia. Halafu nikajiuliza, nakwenda kuzungumza biashara kwa watu ambao wako kwenye jiji la biashara. Sijui asilimia ngapi ya uchumi wa nchi hii inategemea Dar es Salaam, lakini nadhani ni kubwa sana. Kwa hivyo hii ni fursa yangu mimi kujifunza zaidi kuliko kufundisha. Nitakachokifanya ni kuzungumzia yale ambayo mimi nayahisi ni fursa zaidi huku huku kwetu, na hasa hasa fursa zinazohusu watu wa ukanda wa maeneo ya fukwe. Nikisema maeneo ya fukwe, naanza kwenye fukwe za Kigoma, Mwanza na za pwani ya bahari. Mmenipata? Inawezekana zipo, inawezekana nimekubali. Inawezekana ziko fursa ambazo mimi sizioni kwa sababu si mkazi wa hapa, lakini nataraji wale walio hapa wanaweza kuziona, na nina imani mwaka mwingine itakapoandaliwa kongamano kama hili ambalo ni zuri, halitakuwa la siku moja, litakuwa lile ambalo watu watakuwa wanabadilishana mawazo kuhusu wanayoyaona kuwa ni fursa na kutambua baadhi ya vitu ambavyo pengine wamevijaribu wakakwama, kwa hivyo wakawa wanataka ushauri zaidi au wapi waende. Nadhani hilo litakuwa na nguvu zaidi, lakini kwa kuanzia hapa tulipo ni pazuri, sio pabaya, ni pazuri kabisa. Sasa nizungumzie fursa gani ambazo tunaziona ambao vijana wa kwenye hizi kanda za fukwe wanazo. Nianze kwanza na fukwe za bahari. Hii maana yake ni kuanzia Lindi, Mafia, Kilwa, Mtwara, Dar es Salaam, Rufiji na moja kwa moja mpaka kwenye mipaka yetu ya Tanzania na Kenya kwa upande wa Tanga. Miongoni mwa jamii ambayo ilipaswa kila siku kukawa kamshukuru Mungu ni watu wa maeneo hayo, kwa sababu maeneo hayo Mungu amewapa fursa pana zaidi kuliko za bara. Wana fursa katika ardhi, wana fursa katika bahari, na bahari fukwe zake zina fursa nyingi kuliko mnavyoweza kufikiria. Asubuhi hii wakati tunakuja hapa, nilikuwa naongea na Dr. Mshinda, akaniambia alikuwa Tanga juzi. Na walikuwa wanazungumza habari ya fursa zinazofanana hizo. Labda yeye atakuwa na wasaa kuzungumza hizo fursa za Tanga. Mimi nizungumze zile fursa za ujumla. Maeneo ya fukwe zetu hizi yana nafasi kubwa sana, kwa sababu huku kuna uvuvi ule wa asili wa kawaida, Lakini kuna na uvuvi wa kisasa wa kufuga mazao ya bahari ndani ya bahari, na jambo hili huku maeneo ya pwani hatujalifanyia kazi vya kutosha. Tuna nafasi ya kuweza kufuga hao samaki, tuna nafasi ya kuweza kufuga kamba kochi hawa, tuna nafasi ya kuweza kufuga hawa nani wale kaa tope, yani mud crabs, wale kaa wanaofugwa na vyote, na kuna nafasi hata ya kufuga majongoo ambayo yote ni fursa kubwa sana. Nikisema majongoo sio haya tunayoona huku mtaani yale meusi. Kuna yale majongoo ya pwani, nadhani wengi mnayajua hapa. Sasa hivi ni biashara kubwa sana. Mara ya mwisho niliposoma taarifa za ufugaji ule ilikuwa ni kazi iliyofanyika Zanzibar, ambako wastani wa bei ulikuwa unaangukia takriban 120,000 kwa kilo. Kwa kilo. Sasa hiyo ni fursa kubwa kama utaiweza. Na hili soko la hayo majongoo ni pana mno kuliko tunavyofikiria. Miaka ya nyuma kule niliwahi kufanya kazi maeneo ya Pangani kiutafiti, na tukaona kwa vitendo kabisa, kwa mtu atakayeweza kuwekeza chini ya 500,000 anaweza kuanzisha ufugaji wa kaa, ambao kwa wakati ule kilo moja ilikuwa inauzwa $7. Hivi $7 ndio shilingi ngapi?
Dola moja ni shilingi 2,500.
15,000 kilo moja. Sasa hizo ni kilo mbili za nyama, si ndio? Kilo mbili za nyama ya kawaida hii. Wakati unachokifanya ni kutafuta ndoo tu na kuwafuga humo ndani ya ndoo ukiwa umewazungushia kidogo. Sasa siwezi sasa hivi hapa kuzungumza ile taaluma yenyewe, unafanyaje. Hivyo vitu vingefaa kwa wale wenye hamu kubwa, tukaitisha kama kasemina kadogo kama mafunzo ya vitendo, watu wakaweza kuona namna gani wanaweza kutumia fursa hapa. Maeneo ya Kigamboni yapo mazuri sana, yanaweza kufanya kazi hiyo. Maeneo ya hapa kuelekea Rufiji hapa katikati hapa pako vizuri sana. Ukienda Mafia, ukienda Kilwa, kote kuna maeneo ambayo yanafaa sana kwa biashara hii. Lile soko limepanuka sasa hivi. Nadhani sasa hivi kilo moja imeenda kwenye kama $15 kwa sasa hivi. Na soko linadai. Soko linadai, hakujawahi kufika wakati wowote ule soko likatimizwa haja zake. Taaluma inayotakiwa, ile teknolojia yenyewe ni nyepesi kabisa, huhitaji kuwa na degree, huhitaji hata diploma, sawa bwana, kuweza kuifanya. Wewe kama unajua kusoma na kuandika inatosha, na haijalishi unajua kusoma na kuandika lugha gani, mradi uweze kuweka rekodi zako sawa sawa tu, iwe ni Kiingereza, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiarabu, unachokijua wewe kuweza kuweka taarifa zako vizuri kinatosha kwa ufugaji huo. Ndani ya miaka kama mitatu sasa, nafikiri minne, huu wa nne itakuwa, kulikuwa na mradi unaofadhiliwa na watu wa KOICA wa Korea wale, ambao wanajaribu kuhamasisha ufugaji wa majongoo pwani. Upande wa Zanzibar wameenda vizuri, lakini sijajua ni kwa kiasi gani watu mmoja mmoja wanafanya, kwa sababu mara nyingi hii miradi ambayo inaletwa kama mradi wa kiserikali huwa uhai wake mfupi, mfadhili akiondoka na mradi unakata. Lakini wale wachache ambao walijitokeza na baadhi yao hawakuwemo hata katika mradi wa awali, wanafanya vizuri, wanafanya vizuri, na kila siku soko linadai, kwa sababu sehemu kubwa ya matatizo ya miradi midogo midogo hii ni soko. Lakini katika suala hili la majongoo pwani, soko si tatizo kabisa. Mwenye gunia la viazi anaweza kuchelewa kupata hela kabla wewe hujauza tani moja ya majongoo ya pwani. Kwa hivyo ni jambo jepesi. Kwa sasa hivi kuna uhaba wa majongoo.
Na uhaba huu unatokana na nini? Watu walikuwa wanapita wakiokota tu, wanaokota wanaokota, kwa hiyo hawajui huyu mzazi, huyu mlezi, huyu mtoto, wanaokota. Lakini tatizo hilo la uhaba limezaa fursa mpya, limezaa fursa ya kuzalisha vifaranga vya hayo majongoo ambavyo ni rahisi zaidi kupata pesa nyingi zaidi, kwa sababu wenzetu wa China sio tu kwamba wanataka majongoo peke yake, wanataka hata hivyo vifaranga kama utaweza kuwafikishia ili wazalishe wenyewe. Ingawa sio jambo ambalo mimi nitalipendekeza tuchukue vifaranga vyetu kuwapa wao, kwa sababu tutaenda kujiziba soko, si ndio? Hata hao wanaotuuzia mbegu huwa wanahakikisha kila siku tunarudi kununua mbegu kwao. Ndio utaratibu ulivyo. Na wengine mnaweza mkakumbuka pia kuna mabisi tulikuwa tunanunua hapa, alafu wengine tukajaribu kuyapanda mashambani hayaoti, au yakiota kinazaliwa kitu cha ajabu ajabu tu, inaweza kuwa nusu kinafanya nusu hakifanyi. Ni kwa sababu mwenye yale mahindi anataka urudi kununua kwake. Kwa hiyo sio busara sana kuuza mbegu kwa kweli, lakini tuna uhitaji mkubwa wa mbegu hapa hapa nchini, kwa sababu kuna watu wengi wameibuka kufanyia kazi hiyo fursa. Fursa nyingine ninayoona katika ukanda wa bahari ni ya uzalishaji wa samaki wenyewe katika vizimba. Wenzetu pande ya fukwe za maji baridi, hasa Mwanza, wameanza tayari miradi hii, na kuna maeneo sasa hivi makubwa tu, sijajua uzalishaji huo umefikia tani ngapi kwa mwaka, lakini watu wamejichukulia maeneo na wanafanya biashara hii ya kuzalisha kwenye vizimba. Kitu hicho kinaweza kukafanywa kwenye bahari, na kwenye bahari ni rahisi zaidi kuliko hata kwenye ziwa. Vijana kama mtaweza kujikusanya kwa makundi, kwa vikundi, kwa sababu mmoja mmoja itakuwa kidogo gharama kubwa, lakini kwa vikundi inawezekana mkaanzisha vikundi vya uzalishaji wa samaki kwenye vizimba kwenye fukwe za bahari. Ikumbukwe samaki wa maji chumvi ndio ambao wana bei zaidi kuliko wa maji baridi, na kuna nafasi sasa hivi nzuri ya ufugaji wa namna hiyo, kwa kuwa kuna viwanda viwili vitatu nasikia vimeanza hapa Dar es Salaam ambavyo vinasafirisha samaki maji chumvi, na wanapata tabu kutimiza mzigo. Walipata matatizo kidogo ya biashara wakati corona ilipoibuka mwanzo, lakini hivi sasa hivi soko limefumka, samaki hakuna, kwa sababu upataji wa samaki wetu umekuwa ni ule kama wa kizamani, mtu unaenda porini kusaka, unasaka leo sijui kama nitarudi na nini, lakini huu ufugaji wa vizimba ni shamba ambalo una uhakika nalo kwamba mimi nimeplani hapa nitavuna mwezi wa tatu, hapa nitavuna mwezi wa nne, na ukawa una utaratibu huo, kila mwezi ukawa na tani zako hata 3-4 za kuvuna kwenye eneo lako. Eneo la ndani ya bahari halina migogoro sana. Maeneo machache sana ya kwenye bahari yenye migogoro ukilinganisha na fukwe za maji baridi. Huo uwepo wa fursa kama hiyo, manake tuifanyie kazi fursa hiyo, watu wa kwenye ukanda wa pwani. Kuna ufugaji wa ndani ya bahari vile vile wa chaza. Hapa kwetu sisi chaza huwa hatujui kama zinazalishwa kwenye mashamba. Sisi tunajua tu unaenda mahali kwenye makorokoro, uchaza unakwenda unambandua basi. Lakini taaluma yake na gharama ya kuifanya ile shughuli yenyewe ni ndogo sana. Unachohitaji ni eneo tu na kamba za mkonge, tena ikiwezekana tena vizuri zaidi uwe na kamba za minazi, maana zile zinadumu zaidi kwenye maji chumvi kuliko hizo za mkonge. Utazalisha kwa kiasi kikubwa tu. Soko linadai, hakuna tatizo la soko. Tatizo letu ni matumizi ya vichwa vyetu, lakini tusilaumu vichwa sana, tulaumu vile vile wataalamu wetu wanatusaidiaje kupata hizo taaluma zenye fursa za namna hiyo. Kwa hivyo hapo ndani ya lawama najitia hata na mimi mwenyewe, kwa sababu ningeweza kuwa mmoja wa kusaidia wengine, hata kama mimi mwenyewe siwezi kufanya hiyo kazi kama biashara, lakini wale wenye kuhitaji isiwe tatizo.
Yapo na maeneo mengine ambayo watu wa huku pwani wanayajua zaidi, hata hao samaki ambao washavunwa mara nyingi tunawauza walivyo, hatuwaongezei thamani. Hatujajifunza sana habari ya hata kwenye hifadhi. Nikiwa nakuwa mdogo, maeneo ya pwani kulikuwa na utamaduni wa kuhifadhi samaki kwa kukausha. Kulikuwa na mapande ya nguru yale yanawekwa ni, lakini ulipokuja huu mfumo wa mafriji na nini haya mabarafu makubwa makubwa, ile bidhaa imetoweka. Bidhaa ya samaki wakavu waliochomwa moto kidogo, sijui tuwaite wakavu au tuwaite waliochomwa kidogo, hasa jamii ya nguru na jodari, sasa hivi ina soko kubwa sana Middle East, hii hapa Afrika, nani, Mashariki ya Kati. Wanatafutwa tena kwa bei kubwa kuliko samaki fresh. Vijana wakijikusanya kwenye makundi tu wakafanya hili zoezi, unachohitaji ni huyo samaki na makumbi ya nazi, ukamkausha sawa sawa, soko lipo na nafasi ya kuweza kuingia kwenye hilo soko ni nyepesi, kwa sababu vigezo vya Mashariki ya Kati hapa kidogo nafuu kuliko vile vya Ulaya. Samaki wetu wa maji baridi wengi wanaenda Ulaya tena kwa masharti mazito sana, na bei inayolipwa kule hailingani na thamani ya kweli. Kwa kiasi kikubwa tunalipwa pesa ndogo kwa kitu chenye thamani kubwa. Hiyo ni fursa kama ikiwa watu wataingia kwenye hiyo utaratibu wakajikusanya vizuri, inawezekana kabisa tukaandaa mfumo wa mafunzo ya siku mbili tatu, wakapata hiyo taaluma na ikawasaidia. Nimetaja hayo machache kwenye fursa za bahari, na nina imani watu wanajua pia kwamba ndani ya bahari kuna ule uvuvi wa kawaida na hasa ule uvuvi maalumu. Kwa mfano watu wale wanaokwenda kuzamia kuchokoa pweza, ngisi, na kuna masoko ya wanyama ya aina hiyo makubwa hapa hapa Tanzania. Kuna mtu anaitwa yule muhindi wa hii barabara ya kwenda airport, ana kiwanda kikubwa ambacho anashughulikia tu ngisi na pweza, inaitwa Alpha, kitu kama hivi. Niliwahi kukitembelea siku za nyuma nyuma kule na nikaona makonteina yanayohitajika, na mwenyewe analalamika hatupati wa kutosha. Labda pengine watu wetu wengi hawana taarifa hizi kwamba tuna zao kama hilo ambalo linatakikana sana. Miaka ya nyuma katika bahari pia kulikuja wimbi kubwa la kuhamasisha uzalishaji wa mwane. Niliona watu wakifanya hii biashara, lakini katika kuifuatilia miaka sasa hivi nahisi ni biashara ambayo imeanguka. Sijajua sababu ya kuanguka kwake. Ni kwamba watu wameikatia tamaa kwa kuwa bei zimezidi kudorora, au kumekuwa na uhaba wa wale watendaji wa hiyo kitu, sijajua, lakini nadhani ni kwa sababu ya kudorora kwa bei ndiko kulikoondoa hiyo biashara, na kwa sasa hivi wanaofanya ile biashara kidogo wana matatizo ya masoko. Kwa upande wa huku ardhini, fursa za ardhini vijana wetu wa mjini huko hawazipendi. Huo ndio ukweli. Mtoto ambaye amekulia hapa Temeke, sijui Tandale, wapi wapi, ukimwambia nenda kachukue jembe hawezi kukuelewa. Lakini nataka niwaambie neno, kwa ukanda wetu wa pwani tuna fursa kubwa kuliko hata bara. Mazao yako mengi ambayo yanastawi yenye tija, tena yenye tija bila ile shuruba nzito inayofanywa kwenye baadhi ya mazao mengine. Leo ningewaambia jambo moja. Kuliibuka wimbi miaka mitatu minne nyuma hapa, kila mtu kutaka kuzalisha matikiti. Hata nimepita soko moja hapa nimeona matikiti, kila mtu ana matikiti, matikiti, matikiti. Ni kweli yana faida, Kweli biashara ni kubwa, lakini kwa uzoefu, nazungumzia kwa uzoefu kwa sababu na mimi nimeshafanya hiyo biashara. Kilimo kile kina matatizo, hasa kwa huku pwani. Moja ya matatizo yake ni magonjwa mengi ambayo yanapitiwa na matikiti, kwa sababu hali yetu ni ya joto lenye unyevu. Matikiti yanataka joto kavu, na kwa sababu una joto lenye unyevu kila saa unataka kuvuna, maanake iwe ni dawa dawa dawa. Mwisho wa siku, mimi katika kuifanya ile kazi nilianza kuona athari zinawapata hata wale vijana wangu wanaonifanyia kazi, kwa sababu ya matumizi makubwa ya madawa. Utaanza kuona wanababuka umu, mwingine kila kikaa kifua kinapiga sana. Sasa sisemi msilime matikiti, lakini nasema hiyo fursa ina changamoto na si nyepesi kama tunavyoiona. Lakini tunayo fursa mbadala, na kilimo mbadala kwa huku kwetu pwani hapa tena chepesi ni mananasi. Japo hayazungumzwi kama biashara, lakini ni kilimo nafuu sana. Kwanza hulimi kila mwaka. Ukisha kuwa na mzao wako wa kwanza, utaendelea kuvuna miaka 3 hata 5 kwenye shamba lile lile, mradi tu unalitunza lisiingie magugu. Pili, inawezekana usifate utaratibu wa kiutamaduni huu wa kungoja mananasi yako yote unayavuna msimu mmoja. Hapana. Upo utaalamu, unaweza kuvuna kila baada ya miezi 3 shamba lako hilo hilo. Na wale ambao watapendelea hicho kitu, labda tutalizungumza hilo swala pembeni huko, kwamba inawezekana kabisa kama una eka labda 50 au 100 ukazigawa mafungu kwamba eka 10 nitazivuna Januari, 10 Februari, 10 hivyo hivyo mpaka kila mwezi ukawa una namna yako ya kuvuna shamba lako hilo kubwa. Pili, maradhi katika zao la mananasi ni machache sana, huwezi kulinganisha na matikiti, huwezi kulinganisha na nyanya. Sijui mnanipata? Nyanya ukilima manake wewe ni dawa mkononi kila asubuhi. Yeah. Wakati wa ufunguzi nilimsikiza shekhe hapa akituambia kwamba Mtume alionyesha mfano kwa kuwa ni mfanyaji. Mimi zamani nilisoma soma kwamba alishawahi kuwa ni mfanyabiashara, lakini vile vile alikuwa ni mfugaji pia, aliwahi kuwa ni mchungaji. Nadhani ndio alikuwa anachunga wanyama wa Bi Khadija, si ndio? Kwa hiyo ana experience ya ufugaji. Nilikuwa sijajua kama alikuwa na mashamba. Kwa hiyo utakuta hizi nyenzo zote za kilimo yeye kafanya, sana sana uvuvi, labda uvuvi kwa sababu hakuna bahari pale kwao. Hakuufanya. Na ingekuwepo labda angefanya. Sasa hii fursa nyingine kwenye ardhi, tukiacha hayo mazao niliyoyasema, tuna nafasi huku pwani ya bidhaa zinazotokana na minazi. Minazi ni zao la asili kwa pwani, lina matumizi mengi kuliko tunayoyajua ya sasa hivi. Kwetu sisi minazi imetumika kwanza kama makuti ya kuezeka nyumba, pili ikatumika kwa ajili ya kusokotea kamba, tatu ikatumika katika matumizi ya kila siku kama ni sehemu ya mapishi yetu. Lakini tukishafanya hivyo, yale machicha huwa yanatupwa kwa kiasi kikubwa. Machicha ya minazi yanatupwa. Miaka ya zamani nazi ilikuwa inakusanywa machicha. Miaka ya 70 nilikuwa na nilishiriki Tanga pale tukikusanya machicha ya nazi kupeleka kwenye kiwanda kimoja kilikuwa kinaitwa Gardenia, sijui wanatengeneza Kirani, kile kiwanda kinaitwa Kirani Soap Industry. Walikuwa wanakusanya machicha kukamua mafuta.
kwa ajili ya sabuni. Hii biashara imekufa, na sasa hivi ninaona watu wanashughulika sana na kukusanya machupa ya plastiki, si ndio? Mpaka utimize kilo za plastiki, ndugu yangu, hiyo kazi ni kubwa sana bwana, eh? Utakuwa umekanyaga kilomita nyingi sana kuliko kukusanya kilo ya machicha. Nazi ina mafuta 56%. Hiyo ni takriban mara tatu ya mafuta unayoyapata kwenye alizeti. Mbona hatuichukui hii fursa? Na ukishatoa hayo mafuta, yale mashudu peke yake ni chakula. Unaweza ukalisha samaki, unaweza ukalisha kuku, unaweza ukalisha ng'ombe. Kwa hiyo una nafasi ya kupata manufaa mara mbili kwenye mashudu yenyewe kama matakataka baada. Lakini hebu na tuione kwamba hii ni fursa ambayo tunaweza tukawahamasisha vijana wetu wakajikwamua, kama vijana wanavyoita wakatoboa, kwa machicha tu ambayo sasa hivi ukienda mahotelini hata ukayaomba, jamani, mkishakamua nijazieni hapa, au kwa mama ntilie kule, ni vituo rahisi vya kuweza. Mwanzo watakupa bure, baadaye watakuuzia kwa vyovyote vile. Haiwezi kaendelea kwa bure kwa muda mrefu wakishajua unapata nini huko ndani. Kwa hiyo zao la nazi lina nafasi. Nazi kama tunda lenyewe na nazi kama bidhaa ya vile vinavyotupwa mbali. Kuna bidhaa hata ya hivyo vifuu vyenyewe, kwa sababu vifuu vinaweza vikakusanywa, vikasagwa na vikatengenezwa mkaa mzuri tu kuliko hata huu mkaa wa kukata miti. Kwa hivyo wewe huhitaji tena kukata miti. Tukiacha bidhaa zingine za asili ambazo zilitokana na minazi kama kamba na vitu vya namna hiyo, ambao kwa sasa hivi nadhani wamebakia watu wa Pangani tu ndio wanaofanya sehemu kubwa. Sawa. Basi nitafupisha. Sawa, nadhani tumeenda mpaka tunaukaribia muda wa sala. Nitafupisha mazungumzo. Sasa hizo ni fursa ambazo umezitoa ardhini. Huko kusini tuna wenzetu ambao wamebahatika kuwa na kilimo cha korosho, lakini kilimo cha korosho hakiko kusini. Nadhani ukienda pwani nzima hii, Kibaha wapi kote kulikuwa ni mashamba ya korosho, kulikuwa hata na kiwanda cha korosho maeneo ya Kibaha pale, sijui hata kama kiko hai au kimeshakufa, lakini hayo ni mazao ambayo kwa sasa hivi tuyaite mazao ya ngazi za taifa. Tuzungumzie hivi vitu ambavyo ni vya mtaani ambavyo hatuvitumii. Asubuhi ya leo nilikuwa nazungumza na mtu mmoja ambaye alifanya majaribio ya kilimo. Nitaomba nikatize mazungumzo, lakini wale vijana ambao baada ya sala watakuwa na haja ya kutaka kuzungumza, nadhani nitabaki kwa muda kama saa moja hivi tuweze kubadilishana nao mawazo. Lakini nikatize mazungumzo kwa kuzungumzia habari ya sekta ya mifugo. Pwani tuna bahati ya kwamba ndio soko kuu linalofikisha mifugo kwa ajili ya biashara. Wanaonufaika na biashara hii wengi sio watu wa pwani, ni watu ambao wameingia katikati hapo kama madalali. Lakini niwapeni taarifa, tuna fursa kubwa sana ya kuweza kuwa wasafirishaji wa nje wa mifugo iliyo hai na hata nyama. Kwa mfano, wanyama mbuzi na kondoo, soko kubwa Mashariki ya Kati, lakini kuna soko la nyama visiwa vya Ngazija, hapa ni jirani zaidi. Na kama watu watafanya utaratibu wa kuweza kupata contact za wale wanaohusika pale, wanaweza kawa wao ni watu wa kati. Waswahili wanasema kama unataka kutengeneza ice cream sio lazima ufuge ng'ombe. Unachotaka wewe ni kupata ni maziwa tu, si ndio? Vile vile kama unataka kuuza nyama nje sio lazima ufuge ng'ombe. Unachohitaji ni nyama, na hizo fursa zipo.
Acha fursa zinazohusu matatizo tunayoyapata hapo bara sasa hivi, mikoa ya Morogoro kwenda moja kwa moja mpaka Singida, sasa hivi kuna ukame mkubwa sana, na moja ya matatizo makubwa yanayotuathiri kule ni malisho ya mifugo. Sehemu ya pwani hapa malisho yanakuwa kwa spidi kubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile ya nchi hii. Majani tu ya asili haya, kilimo chake ni chepesi, ukishapanda mara moja wewe ni kuvuna tu mpaka ufe. Baadhi ya majani haya yanahitajika na yanahitajika sana. Yapande, fika wakati umeshakuwa wakati mwafaka, kausha, funga mabelo, tuletee, tutanunua. Na wananunua watu, kwa sababu hivi mwaka huu sasa hivi tumefika tunalisha ng'ombe, tunawalisha majani makavu baada ya kuvuna mahindi au baada ya kuvuna mpunga, ambayo ng'ombe hapati chochote pale, anajaza tu tumbo. Lakini ukianzia Kibaha kuja huku, kuna sehemu nyingi sana za mapori zinapata mvua ndogo ndogo ambazo zinastawisha sana haya majani. Nitaomba nikatize mazungumzo hapa kwa sababu ya kupisha muda wa sala sasa umekaribia. Niseme assalamu alaikum. Siku nyingine nadhani itakuwepo ya kuzungumza haya. Shasha.